السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ذوي المجد والكرامات. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahibai alkiram, katika kikao chetu hiki cha darsa za Ramadhani katika siku ya Jumanne baada salatu dhuhur na Alhamis baada salatu dhuhur, tunakumbushana ashru qawaid, misingi 10 fi tazkiyati nafs, ya kusafisha nafsi, misingi 10 ambayo atakapoishi nayo Muislamu anasafisha nafsi yake ili akutane na Allah tabaraka wa taala ikiwa yuko msafi. Allah jalla jalaluhu anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba siku ya Kiyama la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambayo haitosaidia kitu mali ya mtu wala watoto. Kwa hiyo siku hii ambayo kwamba mali zetu, watoto wetu hawatonufaisha jambo lolote mbele ya Allah, hata kama mtu atatoa fidia vilivyomo duniani vyote na atoe fidia watoto wake ili aokokane, aepukane na moto wa Jahannam, hii haitonufaisha kitu. Allah sema illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule mwanadamu ambaye atafika mbele ya Allah jalla jalaluhu na moyo msafi uliosalimika mina shirk wa nifaq, ule moyo uliosalimika na ushirikina, ule moyo uliosalimika na unafiki, ule moyo uliosalimika na maasi. Huu ndio moyo ambao utapokelewa kwa heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele ya Allah anakwenda kupokelewa mwanadamu kwa heshima na akaribishwa na malaika. Mwenyezi Mungu anasema wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, malaika siku ya Kiyama itakuwa anaingia katika kila mlango wa pepo. Salamun alaikum bima sabartum, malaika wakiwaambia watu wa peponi, kuweni na amani, amani iwe juu yenu kwa ile subra mliokuwa nayo duniani ya kumcha Allah. Fa ni'ma uqba dar, basi sasa mumefikia neema na furaha na nyumba ya milele, nyumba ya kubakia ambayo haiishi. Kwa hiyo misingi 10 hii ambayo tunaenda kuizungumzia ni kwa ajili ya kusafisha nafsi zetu. Ni risala aliyoiandaa mwanachuoni Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allah wa ra'ahu. Katika wiki iliyotangulia tukaanza jambo la kwanza ama msingi wa kwanza ambapo ilikuwa ni tauhid, ya kwamba tauhid huwa aslu Ma tuzakku bihi nufus, tauhidi ndiyo msingi wa kwanza kabisa ambao unasafisha nafsi za waja. Mwanadamu akishika tauhid, huyu ameshikilizia nguzo imara, ameshikilizia dasta ambayo kwamba inasafisha dhunub katika moyo wake. Tukafikia sehemu mwanachuoni anasema kama anna tauhida huwa aslu ma tuzaku bihi nufus wa tathuru, kama vile ambavyo tauhid ndiyo msingi wa kwanza ambao tunasafisha nafsi nao na kuzitahirisha. Fa inna shirka, basi hakika ya ushirikina, huwa ashaddu ma yudannisu nufus, ndiyo jambo la kwanza kubwa ambalo linachafua nafsi. Bal huwa muhbitu al-a'mal, bali shirki ni jambo linalovunja matendo yote, kama alivyosema Allah, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik, hakika tumekupatia wahi Muhammad na wale manabii waliokuwepo kabla yako. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, kama utafanya jambo la kumshirikisha Allah, basi matendo yako tunaenda kuyabatilisha. Wala takunanna min alkhasirin, kisha utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Vile vile wa huwa dhambu alladhi la yaghfiruhu Allah, ushirikina ni dhambi ambalo Mwenyezi Mungu halisamehi abadan, milele. Mtu akishaondoka duniani hali ya kuwa amebeba mzigo wa ushirikina, hana msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liman mata alayhi, kwa yule atakayekufa na jarima hilo. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi la kushirikishwa, na Allah anatoa msamaha kwa madhambi yasiyokuwa ya ushirikina kwa yule atakayemtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa harrama Allahu azza wa jalla aljannata ala kulli man ashraka ma'ahu ghayruhu. Kisha miongoni mwa hasara, Mwenyezi Mungu akaharamisha kwa yeyote ambaye kwamba atakuwa amebeba mzigo wa shirki, amemharamishia pepo, kama alivyosema Allah, innahu man yushrik billah, hakika yule atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, basi akumbuke Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo. Wa ma'wahu an-nar, na mashukio yake akhira itakuwa ni moto. Wa ma lidhalimina min ansar, na madhalimu ei washirikina makafiri hawana atakaye wanusuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha haqqaqa al-abdu at-tauhida, basi atakapohakikisha mwanadamu tauhid kwamba ameshikilizia vizuri, hasalat lahu zakatu kamila, huyu anapata utakasifu uliokamilika, anapata msamaha uliokamilika, anapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kamilifu. Wa hasalat lahu lihidayatu, kisha anapata uongofu, wal amnu, na amani tamani zilizokamilika, fi dunya wal akhirah, katika maisha yake ya dunia na akhira, kama anavyotueleza Allah, alladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini wakasema la ilaha illallah, walam yalbisu imanahum, na wala hawakuchanganya imani zao, hawakuchanganya Uislamu wao, hawakuchanganya la ilaha illallah bidhulmin, kwa ukafiri au kwa ushirikina. Ulaika lahumul amnu, hao ndio watakaopata amani duniani na akhira. Wahum muhtadun, na hao ndio wale walioongoka. Kwa hiyo shirki bishatta anwa'iha, kwa sampuli zake mbalimbali, ima iwe ni ya kuabudu makaburi, Iwe ni ya masanamu, iwe ni ya hanzima na hirizi na sampuli tofauti tofauti. Atakaye jiepusha na shirki mfano wa hizo, basi atapata amani duniani na akhira, na atabeba uongofu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Famata akhlasa al-abdu dhullun lillah wal mahabbatu lahu khalasat amalu, endapo ataenda kutakasa mwanadamu unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu na mapenzi kwa Mwenyezi Mungu, khalasat a'malahu, huyu atakuwa amesafisha matendo yake kutokamana na ushirikina, wa sahhat, na vile vile itakuwa matendo yake yamekubalika mbele ya Allah jalla jalaluhu, wa zakkat nafsahu wa tabat, na atakuwa amesafisha nafsi yake na ameitengeneza vizuri. Wa mata adkhala alaiha ma yashubuha min shawaib shirki, na kama itafikia wakati aingize kwenye nafsi yake na matendo yake chochote kinachofungamana na ushirikina, dakhala ala nafsihi min ad-danasi, basi itakuwa ndani ya nafsi yake kumeingia katika chembe za uchafu. Fala zakata linnafs, hakuna nafsi itakayokuwa safi wala kutakasika illa bitahqiqi tauhidi, isipokuwa ahakikishe Muislamu kwamba tauhidi yake imekuwa salama, wa ifradu Allahi azza wa jalla bil ibada, na ampokeshe Mwenyezi Mungu kwa ibada, wa ikhlasu la amalu lahu, na atakase matendo yake yote kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni sala aswali lillahi ta'ala, ikiwa ni saum afunge saumu yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni usomaji wa Qur'ani asome Qur'ani, aizingatie Qur'ani, ahifadhi Qur'ani, yabtaghi bidhalika wajhu Allah, iwe kusudio anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sio bana, sio kwamba nimefunga tu, sio kwamba ninasali tu bana, leo pia ninafunga bana, na ninapita hapo feri hapo nikaona mtu bana kaniomba msaada akamsaidia, ikawa yale matendo mtu anayatangaza na kuyatangaza. Mwenyezi Mungu anatuambia tusibatilisha amali zetu bilmanni wal adha, kwa kujisimulia matendo yetu na maudhi, kwamba umemsaidia mtu basi ikawa unazungumza ile misaada uliyotoa na maudhi juu yake. Ikafikia pahali zama zetu leo, Muislamu anamsaidia Muislamu kwa senti za kuoa, na anampata kijana anataabika, akaona huyu acha nimsimamie apate kuoa, katoa laki yake moja ama 50,000 yake, kijana akaenda akaposa akaoa. Basi kila miaka inapokwenda, bana huyu bana asingeoa ni mimi mbele za watu. Shamona ustadhi fulani asingepata mke yule bana, mimi ndio nilifanya juhudi zote hizo mpaka akaoa. Au bana, unaona ndugu fulani yule tunaswali naye safu ya kwanza, yule mke wake mahari yake nampa mimi. Hii haileti ajili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachotakiwa, inatakiwa Muislamu atakase ibada zake kwa Mwenyezi Mungu, wala asizitoe maelekezo mbalimbali na sifa mbalimbali. Ala lillahi dinul khalis, fahamuni, jueni Waislamu kwamba kwa Mwenyezi Mungu kunatakiwa ibada takasifu, ibada safi ambazo kwamba hazina sifa ndani yake, ibada ambazo kwamba hazina shirki ndani yake. Wala zakatu linnafsi illa bitakhlisiha min ashirki, hakuna yeyote atakayeiokoa nafsi yake isipokuwa aisafishe kutokamana na ushirikina, bijamii anwaihi, kwa sampuli zote za shirki, wa takhlisiha min kulli ma yunaqidu tauhid, kisha mtu asafishe nafsi yake kwa jambo lolote ambalo linavunja tauhidi, wa yudhifuhu, na kuidhoofisha, kuifanya tauhidi iwe dhaifu. Huu ni msingi wa kwanza ambao Muislamu anatakiwa kuishi nao ili azikute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ili duniani kama anaondoka duniani kurudi kwa Mwenyezi Mungu apate bishara ya ayyatuha nafsul mutmainna, Ewe nafsi uliyetulizana, ewe nafsi safi, ewe nafsi uliyetakasika, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Leo siku yako ya kuondoka duniani imefika, rudi kwa Mola wako, rudi kwa Allah jalla jalaluhu, ikiwa wewe uko radhi naye, nawe uko radhi na Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah yuko radhi na wewe. Hii ni bishara kwa kila mu'min aliyetakasa ibada zake kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anamwambia dakika za mwisho, ewe nafsi, ewe nafsi uliyetulizana kwenye taa, uliyehifadhi ibada zako vizuri, leo imefika dakika za mwisho hizi, rudi kwa Allah wakati wewe uko radhi na safari hiyo, naye Allah yuko radhi kukupokea na kuweka sehemu salama. Msingi wa pili ambao unasafisha nafsi zetu, adduau miftahu zakati nufus, dua ni funguo ya kusafisha nafsi. Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Tirmidhi katika Al-Jami' hadithi nambari 3370, na hadithi hiyo hiyo kaipokea al-Imam Ibn Majah katika sunani yake hadithi nambari 3829. Kisha hadithi hiyo hiyo kaisahihisha mwanachuoni Albani katika Sahihu al-Jami' hadithi nambari 5392. Kwa nini natanguliza reference hizi? Kwa sababu leo kuna mtihani, mitihani tuliokuwa nayo Waislamu ni mitihani ya hadithi hiyo bana, naona dhaifu ile hiyo hadithi. Hiyo ni mitihani ipo. Sasa ni lazima tutaje reference namba za hadithi na vitabu zilizopo na maimamu ambao kwamba wamepokea, ili maudhui haya yawe imara. Mtume alayhi salatu wasallam anasema laisa shay'un akrama inda Allah, laisa shay'un akrama ala Allah, hakuna kitu kitukufu zaidi mbele ya Allah min ad-du'a, zaidi ya dua. Lianna ad-du'a, kwa sababu dua mukhu al-ibada, ni cream ya ibada. Dua ni cream ya ibada, yani kama mfano kwenye kinywaji cha juice, ile krimu inawekwa juu, ile flavor. Sasa dua ni flavor kwenye ibada, ni chombo kinachoifanya ibada kuwa nzuri zaidi. Dua wa duau silahul mu'min, dua ni silaha ya kila mu'min. Tunasema idha da'utum Allah faakthiru, munapomuomba Mwenyezi Mungu kwenye dua zenu muombeni mara nyingi. Fa innakum tad'una Allah, kwa sababu nyinyi mnamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Faduau min afdali alibadati inda Allah subhanahu. Sasa hii dua ni bora katika ibada mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fatahadharu awqatul ijaba. Sasa ni jukumu la Muislamu, ni jukumu la kila Muislamu kutafuta nyakati za kuitikiwa dua. Dua ni ibada na ni katika ibada bora. Sasa Muislamu, tafuta nyakati muhimu ambazo kwamba dua ni mustajabu, uombe dua zako hapo. Lianna fihi, kwa sababu katika ibada hii ya dua idharan lilajazi, ni kudhihirisha kwamba wewe hauna chochote cha kujishindia wala hauna jambo lolote la maana, ila kila kitu unakitaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idharu tadhallulu, na ni kudhihirisha unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Wal-i'tirafu biquwwati llah, na kuonyesha kwamba Allah ndiye mwenye nguvu peke yake. Wa ghinahu wa ighnauhu, na kuonyesha Allah kwamba ni tajiri na ni mwenye kutajirisha. Kwa hiyo unamwomba Mwenyezi Mungu matatizo yako, kama umekosa afya, uchumi umeharibika, unataka mke, Unatanguliza dua zako Allah subhanahu wa ta'ala, ili Mwenyezi Mungu akuneemeshe, akutajirishe kwa matatizo uliyokuwa nayo. Walahu atharun adhimun, na dua kwenye maisha ya Muislamu ina athari na fadhila kubwa, fi fathi abwabil khairi, katika kuifungua milango ya khairi. Kama qala Sheikh al-Islam fi wasiyatihi li Abi al-Qasim al-Maghribi, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika wasia wake akimuhusia Abul Qasim al-Maghribi, akamwambia adduau miftahu kulli khairi, ewe Abul Qasim, dua ni ufunguo wa kila kheri. Kama una majambo yako tanguliza dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na dua ni miongoni mwa kisafishio nafsi yako. Fa kullu khairin tarjuhu li nafsik, sasa kila kheri ambayo kwamba unaitarajia unaitaka juu ya nafsi yako, min khairati dunya wal akhirah, katika kheri za dunia na akhira, fatlubuhu min Allah, itake kwa Mwenyezi Mungu, walja ilayhi fi dini wa tahsili, na itarajie kwa Mwenyezi Mungu katika kuipata kwake na kuifikia. Waqad wa'ada Allah subhanahu wa ta'ala man da'ahu waltaja ilayhi bil ijaba, Mwenyezi Mungu ameahidi kila mwenye kuomba dua na kila mwenye kumkusudia Allah kwamba Mwenyezi Mungu atamuitikia dua yake. Allah asema wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, anasema Mola wenu niombeni nami nitawaitikia. Kwa hivyo jukumu letu Waislamu ni kuelekeza matatizo yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah akaweka dhamana ya kwamba ataitikia dua zetu. Amirul Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema inni la ahmilu hamma al-ijaba, mimi ninapoomba dua zangu sibebi presha kuitikiwa dua, walakin hamma dua, lakini mimi pupa yangu kubwa ni kule Allah nipe taufiki ya kumwomba yeye kila wakati. Fa idha ulhimtu duaa, kwa sababu nikipewa hamu ya kuomba dua, fa inna alijabatu ma'ahu, basi ninajua kwamba majibu yako pamoja na dua zangu. Kwa kadri Muislamu anamwomba Mwenyezi Mungu, majibu yako pamoja na dua zake, Allah anamjibu, ima kwa wakati uliokuwa karibu sana, ima baadaye, ama Mwenyezi Mungu akamjibu kesho akhera. Ima Allah aitikie dua yako sasa hivi wakati wa haraka, au Mwenyezi Mungu acheleweshe majibu ya dua yako kujibu baadaye, miaka baadaye, au Allah asikujibu duniani akuwekee malipo yako na majibu ya dua yako kesho akhera. Na Allah atakwenda kutamani Muislamu ya kwamba afadhali dua zake zote angejibiwa siku ya Kiyama zote. Lakini angalia leo Muislamu anaomba siku ya kwanza, ya pili, kisha analalamika, bwana, mimi ninasali sana, ninatoa sadaka sana, lakini bado matatizo yangu ndio yanazidi. Wallahi nasimama na usiku pia, nasimama na usiku, nikaita na waalimu na wanafunzi wakaja kufanya visomo hapa nyumbani kwangu, lakini bado kila uchao ndio mambo yanazidi kuwa mabaya. Tunasema asifanye upesi wa kuitikiwa dua mu'min, asije akasema da'autu falam yustajabu li, wallahi ninaomba lakini sikuitikiwa, sioni majibu. Muislamu asiseme hivyo, bali afanye wingi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ima majibu yake yafike kwa upesi ama achelewe, ama apate majibu ya dua zake akhira. Wallahi hakuna dua ambayo kwamba inaenda patupu mbele ya Allah, hata kama uliomba miaka 100 iliyotangulia, fahamu majibu yake yatakuja walau baada hin, walau baada hin, hata kama ni baada ya muda. Faidha jima'u alkhair dua. Sasa la kuzingatia kwa mu'min ya kwamba kheri zote Ziko kwenye mduara wa dua, kheri zote. Unataka mke, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Unataka ushike ya masomo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Unatafuta kazi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Unaomba afya, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Uchumi umeharibika, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Dua. Kwa hivyo kheri zote ziko kwenye mduara wa dua. Ombeni dua zenu, naye Allah atakuitikieni dua zenu. Famata ijtamaa ala al-abdi qalbuhu wa sadaqat daruratuhu wa faqatuhu wa qawwa rajauhu wa lam yataajjal al-ijaba wa taharra al-awqat al-fadila fala yakadu yuraddu du'auhu, pale ambapo mja atakusanya moyo wake na akawa na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu na matarajio yake yakawa powerful na hakuwa na upeso kuitikiwa dua na akatafuta nyakati sahihi za kuitikiwa dua, basi akumbuke dua zake zitapata majibu insha Allah, atapata majibu yake. Katika nukta ya tatu nikimalizia, Alquranu manba'u tazkiya wa mu'inuha, sehemu ya tatu kumalizia kwa dakika 5, ambayo inasafisha nafsi zetu. Qur'ani. Qur'ani ndiyo chimbuko linalosafisha nafsi, wa mu'inuha, na ndicho kifaa cha pekee kinachotupa support ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'an, laqad manna Allahu 'ala almu'minina, hakika Mwenyezi Mungu ameleta neema na kuwaneemesha waumini, amewaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasula, pale alipowatumilizia mtume, min anfusihim, kutokamana na wao wenyewe, yatlu alaihim ayati, mtume ambaye anawasomea aya zetu, wayuzakihim, na kuwatakasa, wayuallimuhum alkitabu walhikma, na kuwafundisha wao kitabu na hikma. Fa a'dham ma tuzakku bihi an-nufus alquran alkarim, miongoni mwa vitu vikubwa vinavyosafisha nafsi ni Qur'ani tukufu, alladhi huwa kitabu tazkiya, Qur'ani ambayo ni kitabu cha kusafisha, wa manbauha, na ndio chimbuko lake, wa muinuha, na ndiyo msaada wake. Faman arada linafsihi tazkiya, kwa yule Muislamu ambaye atataka usafi katika nafsi yake, falyatlubuha fi kitabillah azza wa jalla, basi na atafute ndani ya kitabu cha Allah subhanahu. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, dhamina Allahu, Mwenyezi Mungu ametoa dhamana, liman ittabaa alqur'ana, kwa kila ambaye kwamba ataifuata Qur'an, alla yadhilla fi dunya, ya kwamba hatopotea katika dunia, wala yashqa fil akhirah, wala hatoteleza na kupata adhabu akhira na matatizo. Thumma tala qawlahu ta'ala, kisha Ibn Abbas akisoma kauli yake Allah, faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, ama yule atakayefuata uongofu wetu ambapo ni Qur'an, atakayefuata Qur'an, atakayeishi na Qur'an hatopotea milele wala hatopata majanga katika dunia yake wala akhira yake. Kisha akasema Ibn Qayyim rahimahullah, Alqur'anu, hii Qur'ani hii ambayo kwamba leo inachezewa, huwa shifau tamun, ni dawa na ponyo iliyokamilika, min jamii aladwai alqalbiyya walbadaniya, kutokamana na magonjwa yote ya moyo, magonjwa ya ukafiri na unafiki na ushirikina, walbadaniya, na magonjwa ya kimwili, wa duai dunia wal akhira. Qur'ani vile vile inatatua matatizo ya dunia na akhira. Anasema Allah, alladhina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatihi Ulaika yu'minuna bih, wale tuliwapatia kitabu cha Qur'an wakakisoma haki ya kusoma kwake, hao ndio ambao kwamba wanakiamini kitabu hicho. Wale tuliwapatia kitabu ambao ni Waislamu, tuliwapa Qur'ani, anasema kisha wakawabize kukisoma kitabu hicho, wakawabize kuhifadhi kitabu hicho, wakawabize kukijua maana ya kitabu hicho, hao ndio waliobeba sifa kuiamini Qur'an. Kwa hiyo ili useme kwamba wewe ni Muislamu, kitabu chako ni Qur'ani, kwanza isome Qur'ani, ijue maana ya Qur'ani. Hapo sasa itakuwa unaambiwa wewe umeiamini Qur'ani. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kana rajula, alikuwa mtu katika sisi huko zama zetu masahaba, idha taallama ashara ayati, pindi anapozijua na kuzisoma aya 10, lam yujawizuhunna hatta ya'rifa maanihinna, hapiti aya 10 hizo mpaka zijue maana yake, wala amalu bihinna, kisha zifanyie kazi aya hizo. Wa qira'atu alqur'ani, na kuisoma Qur'ani, duna fahmi maanihi, basi na kuijua maana yake, au alamalu bima jaa fihi, au kutozifanyia kazi yale yaliyokuja ndani yake, la tuaddu tilawatan bihaq, haihesabiwi kwamba Qur'ani hii imesoma kwa haki. Kuisoma Qur'ani kisha mtu asijue maana yake na tusifanyie kazi yaliyokuwa ndani yake, maana ile Qur'ani, yale maagizo na makatazo tusiyafanyie kazi, haihesabiwi kwamba hii Qur'ani imesomwa kwa haki. Walidha yaqulu Fudail, kwa sababu hiyo Fudail bin Iyad rahimahullah anasema innama nazala alquranu liyu'mala bihi, hakika imeteremshwa Qur'ani ili ifanyiwe kazi. Fattakhadha an-nasu qira'atuhu amalan, leo watu wamechukua Qur'ani kule kuisoma kwake kwamba ndio kufanyia kazi. Hapana, kuisoma Qur'ani umeisoma uijue, unapata ajira ya kusoma, lakini hujaifanyia kazi. Kuifanyia kazi ikikuita Qur'ani kwenye kuswali, swali. Qur'ani ikikuita kwenye kufunga, funga. Qur'ani ikikuita kwenye kutoa sadaka, toa sadaka. Bimaana maagizo ya Qur'ani yaliyopo ndani yafuatwe, huko ndio kuifanyia kazi Qur'ani. Lakini leo watu wengi wamechukua Qur'ani kwamba kule kuisoma kwake ndio kuifanyia kazi. Hapana, sio hivyo. Wa idha akrama Allahu azza wa jalla abdahu bitilawati alqur'ani, na pale Mwenyezi Mungu akimtukuza na akimchagua mja wake kwenye kuisoma Qur'ani, wa tadabburihi, na kuizingatia, wa mujaharatu nafs, na kuifinyilia nafsi ala al-amali bihi, katika kuifanyia kazi ya Qur'ani, nala min at-tazkiyati au fara nasib, huyu atakuwa amepata katika kusafisha nafsi yake fungu kubwa, yani atakuwa amesafisha nafsi yake kwenye sehemu kubwa kabisa. Kuisoma Qur'an, kuizingatia Qur'an, kisha ukaifinya nafsi yako itekeleze yaliyopo ndani ya Qur'ani. Hapa Mwenyezi Mungu atakuwa amekufadhilisha na amekupa fadhila kubwa katika kuisafisha nafsi yako. Insha Allahu Taala, kwa leo tutakomea hapo kwamba mambo 10 ya kuisafisha nafsi. La kwanza ni tauhid, la pili ni dua, la tatu ni Qur'an. Tuifanyie kazi tauhid, tuwe na tauhid njema, tushike amalia ya dua na tuisome Qur'ani, tuizingatie na tuifanyie kazi kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuondoke duniani ikiwa nafsi zetu zipo safi, ziko radhi kutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate bishara kwa Allah, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya Ewe nafsi uliyetulizana msafi, rudi kwa Mola wako, ikiwa wewe uko radhi na Allah na Allah yuko radhi na wewe. Kwa hiyo hatuwezi kuwa nafsi iliyotulizana kama sisi ni makafiri, hatuwezi kuipata nafsi iliyotulizana kama sisi ni washirikina, hatuwezi kupata nafsi iliyotulizana kama sisi tumebeba amalia nifaq. Tubebe tauhidi iliyosalimika ili tupate bishara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukirudi insha Allah ta'ala, atakapotuneemesha Mwenyezi Mungu kwa umri nasiha, tutakuja kulizungumzia jambo la nne, ittikhadh al-uswa wal-qudwa, kuchukua kiigo chema. Muislam atafute cha kuiga chema, bimaana tumchukue Mtume na wema waliotangulia katika masahaba wake Mtume na atba'i na tabi'in na atba'i tabi'in kwa ihsan. Tumuige Mtume na tuwaige masahaba na wale wote waliotangulia katika wema. Kwa hiyo Muislamu awe na kiigo chema, asiige wachezaji wa mpira kwamba Muislamu leo ananyolewa kama anavyonyolewa mchezaji wa mpira, anavaa jezi ya player aliyempenda katika wachezaji wa mpira. Kwa Muislamu anaishi kwenye lifestyle ya kimpira mpira, lifestyle hiyo itakupeleka pahali pabaya. Kwa hiyo ittikhadh al-uswa wal-qudwa, Muislamu achukue kiigo chema. Wachezaji wa mpira sio wa kuigwa, wala Muislamu wa kisawasawa hafai kushabikia mpira, hafai kabisa, hafai. Leo kuna baadhi ya wanachuo ya mashehe wanaumiza vichwa, eti wanatafuta fatwa za mpira. Je, mpira ni halali au si halali? Je, ni madhambi kutazama boli au si madhambi? Kwa hiyo shekhe amepoteza muda anaangalia kwenye Qur'ani, je, anapita na wapi ili mpira ujuzike, kwa sababu ya faida za kipuzi. Ittikhadh al-uswa wal-qudwa. Jambo la nne, ili ukutane na Allah ikiwa moyo wako ni msafi, tafuta kiigo chema uige, tafuta mtu wa kumwiga. Akiwa wa kwanza ni Mtume alayhi salatu wassalam, kisha masahaba zake. Je, masahaba walishabikia mpira? Walikuwa mashabiki wa mpira? Leo watu wanakosa sala kwa sababu timu yake inacheza. Kosa swala bwana, magharibi ile inapita, au salatu al-isha ile inapita, au salatu al-asr ile inapita. Akiulizwa, bwana, leo kuna timu yetu yacheza bwana. Ittikhadh al-uswa wal-qudwa, hili ni jambo la insha Allah taala tutakuja kulizungumzia siku ya Alhamis, Mwenyezi Mungu akitupatia umri mwingine wa kupatikaniwa duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.